Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo tunataka tuangalie madhara hasi ya asali. Asali inaweza ikatupelekea matatizo mbalimbali endapo hatutazingatia matumizi yake jinsi inavyotakiwa. Kwa hivyo tunataka tuangalie madhara yanayoweza kusababishwa na asali katika miili yetu, tunaita drawbacks to honey, endapo tutazidisha kiwango cha matumizi kwa siku, kwa sababu kuna wengine wameshaacha sukari ya kawaida ambayo tuliwahi kuzungumzia kwenye video zilizopita, yani common sugar. Wanatumia asali kila siku kwenye vyakula vyao, kwenye uji, kwenye chai. Inatakiwa utumie kwa kiasi ambacho kinahitajika katika mwili wako. Mfano tunasema kwamba at least kwa siku inatakiwa usizidishe vijiko zaidi ya vitatu kwa siku. Unaweza ukatumia kijiko kimoja kikubwa asubuhi labda kwenye kinywaji chako, na kijiko kingine kikubwa tena jioni kwenye kinywaji chako, na kijiko kingine tena kikubwa, vijiko vikubwa zaidi ya vitatu kwa siku. Hii inaweza kuwa hatari kwa afya yako. Madhara namba moja ambayo inaweza kusababishwa na asali ni pamoja na mzio au kusababisha allergies mbalimbali katika mwili wa binadamu. Unakuta mtu atakwambia, bwana, mimi nikitumia asali tumbo linawaka moto. Mwingine anakwambia nikitumia asali naharisha. Mwingine anakwambia tumbo ni kila asali nasikia kama mapafu yanaungua moto. Mwingine anakwambia nikitumia asali nawashwa, anapata dermatitis kwenye ngozi kwa namna moja na nyingine. Haya yote ni kutokana na matumizi ya asali, ingawa si kwa wote, ni kwa sababu asali hubeba vitu mbalimbali ambavyo inaweza kapelekea matatizo ya allergies katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, kuna allergies ambazo zinaweza katokea kwenye koo, tunaita anaphylactic shock. Inaweza katokea kwa namna moja au nyingine pale endapo utazidisha matumizi. Kwamba hizi allergy hutokana na protini ambayo hutengenezwa kwenye glands za nyuki, yani kwenye midomo ya nyuki. Mara nyingi baada ya kuchukua zile majimaji kutoka kwenye pollens au chamvua kutoka kwenye mimea mbalimbali na jamii za mbegu mbegu kama hizo grains na kadhalika, kwa sababu nyuki hukusanya majimaji kutoka kwenye maua mbalimbali, miti zaidi ya 1500, na nyuki wadogo hukusanya majimaji kutoka kwenye miti zaidi ya 2000. Kwa hivyo mkusanyiko huu unapokuwa pamoja, kuna mchakato unaofanyika kwenye midomo ya nyuki, yani gland zao. Mara nyingi mchakato huo hutengeneza aina fulani ya protini, ambapo hii protini ndio inaenda kupelekea allergies mbalimbali au mzio katika mwili. Wote wanaotumia asali alafu wanakaa vizuri, la, kuna watu wengi wakitumia asali wanaweza wakapata allergies mbalimbali, na kama inakupelekea matatizo ya allergies, basi angalia ni kwa namna gani unaweza ukakiepuka, kwa sababu inakudhuru tayari. Lakini madhara namba mbili ya matumizi ya asali ni pamoja na kusababisha au kupelekea ugonjwa wa kisukari, tunaita diabetes. Kwa mtu anayetumia asali kupita kiasi, mara nyingi anaweza kupata kisukari bila chenga, kwa sababu sukari inapoingia mwilini, sukari ni sukari. Kwa hiyo mwili hauwezi ukatambua kwamba sukari hii imetoka kwenye miwa au imetoka kwenye asali au imetoka kwenye matunda. Ikizidi inakuwa na madhara tu. Ingawa tunasema kwamba mchakato wa ufyonzaji wa sukari unaotokana na asali mara nyingi hauna msururu mrefu, kwa sababu ni sukari aina ya glucose na fructose mara nyingi hufyonzwa kiurahisi zaidi katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo huenda moja kwa moja kwenye bloodstream. Lakini pamoja na hayo, endapo utazidisha matumizi ya asali katika mwili wako, unaweza ukapelekea matatizo ya kisukari, kwa sababu kongosho itaendelea kuzalisha homoni ya insulin ambayo inaenda kubalance sukari kwenye damu, na hatimaye itakaposhindwa unaweza ukapata kisukari. Kwa hiyo sukari itazidi katika mwili wako, ambapo inaweza kukupelekea matatizo mbalimbali ikiwemo matatizo ya ganzi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutumie asali kwa kipimo ambacho kinahitajika. Tunasema kwamba ni vizuri ukatumia vijiko vikubwa vitatu kwa siku inatosha, lakini kama wewe uzidishe matumizi ya asali, kwa wewe ambaye tayari umeshapata kisukari, hii inaweza kuwa si nzuri sana kwa afya yako. Tatu ambayo inaweza kusababishwa na matumizi ya asali ni pamoja na kutusababishia sumu nyingi sana. Unajua kuna sumu nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye asali, tunaita toxic honey. Mara nyingi nyuki hawa wanapoenda kwenye baadhi za maua, mara nyingi kuna baadhi za maua zingine zinakuwepo na sumu automatically. Kuna mimea zingine zinakuwepo na sumu. Kwa hiyo wale nyuki ambao wako makini mara nyingi wanaziacha hizo maua, hawachukui zile majimaji au nectars kutoka kwenye hizo maua. Lakini wengine ambao hawako makini wanachukua hizo nectars. Kwa hiyo unakuta kwenye asali baada ya kutengenezwa inakuwepo na sumu nyingi sana. Na watu wengi wanakimbilia asali mbichi wakifikiri kwamba asali mbichi ni nzuri sana kwa afya. Lakini mimi nikwambie tu kitu kwamba asali mbichi sio nzuri sana, kwa sababu asali mbichi inakuwa haijachemshwa. Kwa hivyo zile sumu zinapatikana kwa wingi mno. Kwa hivyo ni vizuri ukachukua asali ambayo imechemshwa kwanza, baadaye ikachujwa, angalau imepitishwa kwenye nyuzi joto 70. Hii inaweza ikafaa sana kwa afya, kwa sababu ikichemshwa sana pia inaweza kapelekea matatizo mbalimbali. Asali mara nyingi ikichemshwa sana, mara nyingi inabadilika rangi na kuwa nyeusi sana.
Hivyo tuchukua asali ambayo imechemshwa kidogo, kwa sababu inapochemshwa tunaua bakteria fulani fulani kwenye asali au zile sumu ambazo huchukuliwa na nyuki kutoka kwenye maua mbalimbali, mara nyingi tunaziua. Kwa mfano inaweza kapelekea sumu kama hizo stramonium alkaloids pamoja na glucosides katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo basi tutumie asali ambayo imechemshwa alafu baadaye ikachujwa. Tusitumie sana, tusikimbilie sana asali mbichi, inaweza katuletea madhara fulani katika miili yetu. Hivyo tuwe makini sana, kwa sababu asali pia hubeba sumu. Watu wengi hufikiria kwamba asali ni nzuri tu, haina hasara, lakini asali inaweza kuwa na faida hasi katika mwili wako kama tulivyoona. Tusizidishe sana matumizi ya asali katika maisha yetu. Madhara namba 4 ambayo inaweza kusababishwa na matumizi ya asali kupita kiasi ni pamoja na kupelekea ugonjwa wa botulism. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Mara nyingi ugonjwa huu husababishwa na bakteria fulani kutoka kwenye udongo, lakini pia tunaweza tukapata kutoka kwenye asali. Ingawa tunasema kwamba kwenye asali hakuna bakteria wala hakuna pathogens, lakini asali huwa na microorganism ambazo huwa huweza kutupelekea magonjwa katika miili yetu. Unaona, ugonjwa wa botulism inaweza ikampelekea mtu hata macho, matatizo ya macho, kupata shida yoyote au ngozi. Hizo bakteria kama Stramonium botulinum, mara nyingi hizo bakteria mara nyingi hupatikana pia kwenye kuta za utumbo mdogo wa binadamu, small intestine. Kwa hivyo tunasema kwamba hizo bakteria za botulinum mara nyingi hubadilisha hizi spores ambazo zinatokana na asali na kuweza kupelekea ugonjwa wa botulism. Hivyo basi tunasema kwamba si vyema mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri wa mwaka mmoja kupewa asali, kwa sababu inaweza ikampelekea matatizo makubwa sana katika mwili wake. Na leo tukawa tunaangalia madhara hasi ambayo husababishwa na asali kwa namna moja ama nyingine, drawbacks to honey, na tumeona madhara fulani fulani ambayo inaweza kusababishwa na asali katika mwili wa binadamu endapo tutaitumia kupita kiasi. Kwa hivyo tutumie kwa wastani, at least vijiko vikubwa vitatu au viwili na nusu kwa siku vinaweza vika.